Ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kumamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwinamisha Bwana, na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakwisha. Mwenye njaa amewashibisha mema, na mwenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu, Ibrahimu na mzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi 3, kisha akarudi kuenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Kristo. Wimbo Maria moja tamu sana. Kwaya.
Wataelewa kwa sababu ni kuambia imba tu. Niimba kweli? Wapendwa katika Kristo, leo tunasherehekea sherehe kuu ya kupalizwa Bikira Maria, tunapojiandaa kwa ajili ya sherehe ya wakati mkuu ambapo Maria mama wa Bwana wetu Yesu Kristo alipalizwa mwili na roho katika nafsi yake yote katika utukufu wa mbinguni. Tukio hili liliashiria mwisho wa uwepo wa Maria katika ulimwengu huu na ni muhimu sana kwa sababu inatukumbusha kama vile sikukuu ya kung'ara sura kwa Bwana ilivyotukumbusha wakati ujao ambao sote tunapaswa kuutarajia. Katika kubadilika kwetu mwenyewe tutakapokuwa pamoja na Bwana katika utukufu, katika miili yetu iliyobadilishwa. Hivyo kupalizwa kwa Maria mbinguni kulithibitisha tumaini hili tulilonalo katika ahadi za wokovu na uzima wa milele ambazo Bwana alikuwa ametupa sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Taimba mwisho ya hubiri yangu. Kupalizwa kwa Maria mara nyingi huchanganyikiwa na sikukuu ya kung'ara sura kwa Bwana kwa sababu zote zinaonekana kuhusisha matukio yale yale. Hata hivyo, kwa kweli tukiangalia kwa undani zaidi na kwa makini zaidi, tutagundua kwamba vyote viwili ni tofauti, kwa sababu kupalizwa kwa Maria mbinguni kulifanywa kwa nguvu ya Mungu aliyefufua mama yake Maria mwili na roho kutoka katika ulimwengu huu na kumwinua ili achukue nafasi yake mbinguni. Wakati huo huo, Bwana alipaa kwa nguvu na mapenzi yake mwenyewe ili achukue nafasi yake halali mbinguni. Mwishoni mwa mtaguso wa kwanza wa Vatikani, Second Vatican Council, baada ya mafundisho na majadiliano mengi kuhusu imani ya kanisa, mababa wa mtaguso walihitimisha kwa kusema, tunaamini tunachoamini si kwa sababu tunakielewa kikamilifu, bali kwa sababu Mungu aliyekifunua hawezi kutudanganya na yeye mwenyewe hawezi kudanganywa. Kupalizwa kwa Maria tunaposherehekea leo ni imani yetu kwamba baada ya maisha ya Maria duniani, Mungu alimchukua hadi mbinguni, mwili na roho. Hii ina maana kwamba hakupata uharibifu wowote. Upendeleo huu alipewa na Mungu kwa sababu yeye ni mama wa Mungu. Utii wake kwa mapenzi ya Mungu ulimpatia fursa hizi nyingi, na pia anatualika leo Kumtii Mungu kila wakati ili nasi tuokolewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Swala kubwa ni je, tunafanya mapenzi wa Mungu? Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu alipeleka Bikira Maria roho na mwili mbinguni. Tunaomba neema ya Mungu atusaidie kila wakati, kama ni ngumu kufanya mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wimbo sasa.